Elekea pwani ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa katika kivukio cha Likoni Feri, eneo hilo la Likoni, kaunti Mombasa, baada ya dereva na kondakta wake kunusurika kifo baada ya gari walimokuwa kuingia kwenye bahari Hindi. Gari hilo la kusafirisha watalii lilikuwa likitoka maeneo ya pwani kusini kuelekea kisiwani lilipoingia baharini. Na kama Francis Mtalaki anavyoarifu, visa vya aina hii vimeendelea kushuhudiwa katika kivuko cha feri.
Picha hizi za mwanagenzi zikionyesha jinsi gari hili la kuwabeba watalii na linalomilikiwa na kampuni ya Polmas lilivyoingia kwenye bahari Hindi katika kivuko cha Likoni. Wakazi wanasikika wakipiga kamsa, ila juhudi za dereva ziligonga mwamba, dereva akidai kuwa mvua iliyokuwa ikinyesha ndiyo sababu ya yeye kupoteza mwelekeo na kuteleza.
Gari imeteleza kwa mvua, nikifika kuingia kutaka kuingia kwa feri kateleza na maji ilikuwa iko karibu. Kajaribu kujisaidia ili kupiga ile side mirror inisaidie kusimama, imekataa.
Waliokuwa ndani ni dereva na msaidizi wake, wote walifanikiwa kuokolewa na juhudi za kuliopoa gari zikaanza mara moja. Kwa muda wa saa 3 hivi wakafanikiwa, ila kijasho cha kuhakikisha kuwa wanaofanya kazi hii wapo salama ndiyo kibarua.
Tukashangaa kidogo gari imeanguka ndani ya maji. Tukajaribu kupiga kelele huko sababu kuna nevi pale. Tukasikia sauti tuambua nevi wanasema nini, wanangoja oda. Kungoja oda ikabidi sasa gari nazama, tufanya nini? Na sisi tunajua kuogelea, tukaingia ndani ya maji sisi.
Ajali ya leo inaongeza idadi ya misururu ya ajali katika kivuko cha Likoni zinazohusisha magari, hasa yanapoingia kwenye feri kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine, wengi wakitaka suluhu ya kudumu.
Tukasaidia mabiria wawili, dereva na mwenzake, tukachukua kamba tukafunga hiyo gari vile unavyoiona hapo, ndio mpaka sasa tuko hivi. Mimi mwenyewe nimeumia mkono hapa, nilikuwa na simu yangu nikapotea kwa maji.
Vilevile, shirika la huduma za feri limelaumiwa kwa kukosa kutekeleza sheria za kuingia na kutoka katika kivuko hiki. Mfano mzuri ni kuwa katika kisa cha leo magari yanaingia pamoja na wakazi, ukosefu wa utaratibu ambao huenda umechangia kwa ajali, pamoja na matangazo ya kuelekeza masharti ya kuvuka hayapo tena. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.